Daktari William Ruto pamoja na Mama Taifa akisindikishwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi, nitaomba ukubaliwe kuondoka. Shukran Mheshimiwa Rais kwa kuwa nasi siku ya leo na ujumbe ambao umetupa katika sherehe makala ya 61, sherehe ya Madaraka. Nitambue kuondoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto pamoja na Mama Taifa. Nikiomba utulivu kwa viongozi wote, tutaweza kuondoka kwa itifaki iliyozingatiwa. Kwa hivyo tuwe tu watulivu. I will seek the indulgence of all the high commissioners and ambassadors to remain. They will be escorted. Wakati huu wananchi, anaondoka Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Daktari William Ruto na Mama Rachel Ruto. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kushinda nasi na hata baraka zako za kutuongoza katika sherehe hii ya leo, sherehe ya Madaraka. Atafuata sasa kuondoka ni msafara wa Mheshimiwa Naibu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas Rigathi. Baada ya msafara wa Mheshimiwa Rais kuondoka, anaondoka sasa Naibu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Pastor Dorcas Rigathi. Nitaomba msafara wa magari za speakers wetu, spika wa Bunge la Kitaifa na Bunge la Seneti vile vile yaweze kupangwa ili baada ya mkuu wa mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi kuondoka, vile vile maspika wetu waweze kuondoka. Baada ya Mheshimiwa Naibu wa Rais kuondoka, atafuata msafara wa mkuu wa mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Na kama nilivyoomba viongozi wawe watulivu, nitawaelekeza kadri ya kuondoka. Service Commanders, kama ilivyo desturi yetu, tunaingia katika msafara wa CDF tukifuata Service Commanders. Mawaziri wetu sasa wanaondoka wakiongozwa na waziri wetu wa masuala ya ndani, waziri wetu
Naam, hayawi hayawi, basi ndivyo yamekuwa hivi leo katika uwanja huu wa Masinde Muliro, eneo bunge la Kanduyi, kaunti hii ya Bungoma, ambapo ni hafla muhimu tu, maadhimisho ikiwa ni makala ya 61 ya maadhimisho ya kitaifa ya siku ya Madaraka Day, ambayo maadhimisho hayo bila shaka mtazamaji umeweza kuyapokea moja kwa moja.
Msafara wa gavana wa eneo gatuzi la Bungoma vilevile ukubaliwe uingie. Msafara wa gavana wa eneo gatuzi, makatibu wetu vilevile wanaondoka pamoja na mawaziri.
Ilikuwa ni maadhimisho ambayo yalijikita katika kuangazia hasa ustawi wa sekta ya kilimo kama nguzo muhimu ya kuweza kuwafikia usalama wa chakula nchini.
Mawaziri wetu wapate kuondoka. Gavana anaondoka, spika wa bunge letu la Seneti pamoja na spika wa bunge la kitaifa.
Na maadhimisho haya bila shaka ameyaongoza Rais Dr. William Ruto, ambaye hasa hotuba yake kwa taifa ambayo imekuwa kilele katika maadhimisho haya imeangazia zaidi ustawi wa sekta ya kilimo, na mojawapo ya masuala muhimu ama kuu zaidi ambayo yamefanya katika uwanja huu siku hii ya leo imekuwa ni kuwapa kibali rasmi wale vijana 2500 wanaojihusisha katika kilimo biashara ambao walipokea mafunzo kutoka serikalini kuhusu mbinu za kutumia aina mbalimbali za kilimo kuweza kujipatia mapato kama kitega uchumi.
Niombe msafara wa magari ya mabalozi yaanze kukubaliwa kuingia ndani moja baada ya nyingine. The entourage that is under the category of the ambassadors and high commissioners remain on allowed to start coming in to finish the partners Msafara wa mabalozi na maafisa wakuu walioangazia ukubaliwe kuingia sasa. Tafadhali, msafara wa gari za gavana wa jimbo eneo gatuzi la Bungoma ukubaliwe uingie. Msafara wa magari ya gavana wetu Mheshimiwa Fredrick Lusaka, nalikumbusha kwamba ametuandalia dimba baada yetu kula maamkuli ya mchana.
Na vijana hawa kutoka magatuzi yote 47 wamepokea mafunzo na ni sehemu tu ya maafisa ama vijana wengine wanaojihusisha katika kilimo biashara wapatao 18,000 ambao kwa ujumla wamepokea mafunzo kote nchini kutoka serikalini kuhusiana na mbinu bora za kilimo na mbinu za kuweza kuwafikia mapato katika sekta ya kilimo.
Saa 8:30 turudi hapa uwanjani, tutakuwa na dimba la ngoma, dimba kati ya timu ya wakichuana na Nzoia, AFC Leopards Ingwe wakichuana na Nzoia. Kwa hivyo mwendo wa saa 8:30 uwe umeketi, ikiwa ni kwa hisani ya gavana wetu pamoja na wizara yetu ya masuala ya vijana, uchumi bunifu na hata spoti, Mheshimiwa Ababu Namwamba. Nirudie tena tafadhali, msafara wa magari ya gavana wetu tafadhali uweze kukubaliwa kuingia,
Na katika hotuba yake Rais William Ruto pindi baada ya kuwaidhinisha vijana hawa na kuwapa kibali cha kuweza kwenda kuendeleza biashara zao na kuweza kujiinua kimapato pia, Rais ametangaza kwamba vijana hawa watatumwa katika maeneo yote ya nyanjani, mashinani kote nchini ili kuweza kushirikiana na wale maofisa wa kilimo nyanjani kuweza kuwafikia wakulima kote waliko na kuweza kuwapa mafunzo pia ambayo wamepokea, na ili kwamba nao pia waweze kujifunza mbinu bora na za kisasa za kilimo ili kuweza kujipa kitega uchumi, kujipa mapato.
na kisha mtakapofika na itifaki ya mabalozi wetu tuweze kuwaruhusu. Ma PS, magari ya makatibu wetu vile vile tafadhali, kwa ajili kidogo wanaohusika Wakati tunasubiri kuondoka, magari yatakubaliwa yaingie. Nasubiri msafara wa magari ya gavana wetu tafadhali, yanayohusika kwenye jiji hilo yaweze kupewa nafasi. Na kama nilivyowaarifu, ni kuwakumbusha tu kwamba mwendo wa saa 8:30 tutarudi hapa uwanjani, tuchukue nafasi zetu tuketi, ili tuweze kushabikia timu zetu mbili.
Rais katika hotuba yake bila shaka ametaja umuhimu wa sekta ya kilimo kwa uchumi wa kitaifa, kwa mapato ya kitaifa.
Timu yetu ya kwanza ikiwa ni timu ya AFC Leopards wakichuana na timu ya Nzoia Sugar mwendo wa saa 8:30, tutafutie mahala uketi, na niombe tafadhali wananchi tusiingie kwenye jukwaa kuu, bado sherehe inaendelea.
Ametaja kwamba sekta hiyo inachangia asilimia 25 ya mapato ya kitaifa, na kutokana na hilo Rais amezungumzia ruwaza yake ama maoni yake ama maono yake kwa taifa ya kuhakikisha kwamba kupitia ile ajenda yake ya kuinua Wakenya kutoka kiwango cha chini hadi juu, yani bottom up,
Viongozi watarudi baadaye kuja kutunuku washindi wa mechi hizo. Kwa hivyo tusijumuike, tusikimbie wala kuingia kwenye jukwaa rasmi. Tutulie tu mahala tulikuwa, we can break for lunch, but mwendo wa saa 8:30 rudi utafutie mahala uketi ili tuweze kuwa na dimba murwa, ikiwa ni Madaraka Day Cup,
atakuwa anatumia kilimo katika kuweza kupambana na njaa, kupambana na umaskini na kupambana pia na changamoto mbalimbali zinazowakumba Wakenya.
mechi ambayo inadhaminiwa na Wizara ya Vijana, Masuala ya Vijana, Uchumi Bunifu na Spoti, chini ya himaya za waziri wetu Mheshimiwa Ababu Namwamba, Mheshimiwa
Kwa hiyo hayo tu ndio baadhi ya yale masuala ambayo kwamba Rais William Ruto amezungumzia katika uwanja huu wa Kanduyi Masinde Muliro, ambapo pia amezungumzia swala sugu la unyakuzi wa ardhi, na amewaonya wale ambao
kwa uhusiano wa karibu na eneo gatuzi la Bungoma chini ya himaya za gavana wetu Mheshimiwa Fred Lusaka. Mechi saa 8:30 hapa uwanjani italetwa moja kwa moja na watangazaji wenu vijana waliobobea katika utangazaji wa dimba moja kwa moja kutoka katika uga huu.
wanasemekana ama wanashukiwa kwamba wamehusika katika
Kwa hivyo usicheze mbali, maana